Tumia nafasi hii kutoa pole kwa Watanzania wote, lakini na ndugu zetu wa East Africa ambao tulipata madhara makubwa kwa siku mbili ya kukosa internet. Maana yake kama tunavyokuwa tunasema miaka yote kwamba kwa maisha ya sasa hivi, kwa dunia ya sasa hivi, swala la internet ni swala la msingi kabisa, ni swala la haki za binadamu, ni sawa na huduma za msingi za kijamii kama ilivyo chakula, ilivyo maji, ilivyo huduma zingine za kijamii. Na ndio maana umeona ndani ya siku mbili madhara yaliyojitokeza kwa kukosa mtandao katika nyanja zote za maisha. Manake watu wanafikiri kwamba mtandao au internet ni kwa ajili ya mawasiliano. Hiyo ni dhana potofu. Kwa sasa hivi dunia tulipo, mitandao, internet sio kwa ajili ya kuwasiliana pekee. Pamoja na kwamba mawasiliano yaliathirika, lakini nyanja zote za kijamii, uchumi, biashara nyingi sasa hivi zinafanyika mitandaoni, watu waliathirika. Lakini shughuli zingine zote za kihuduma, kwa mfano afya, matibabu, elimu, zinafanyika kutumia mitandao, zote ziliathirika. Maana yake ni nini? Ni sawa sawa na kumnyima mtu oksijeni. Kukosa mtandao, kukosa internet ni sawa na kumnyima mtu oksijeni. Na ndio maana sisi watetezi wa haki za binadamu tumekuwa tukisema siku zote, treat internet as a human right. Kwa hiyo ombi letu ni kwamba kama taifa tujitahidi sana kuhakikisha kwamba huduma ya mtandao internet kwanza inakuwa ni ya bei nafuu, lakini ipatikane kwa Watanzania wote, na tuanze kufikiria kuwa na mbinu, njia mbadala za kupata mitandao. Tusitumie tu njia moja kubwa ya hii submarine cables hizi za baharini. Tutumie njia nyingi sana na tufungue milango kwa makampuni mbalimbali yanayoweza kutoa huduma hii kwa bei nafuu, lakini kwa uharaka zaidi. Kwa hilo ni la msingi ambalo nadhani wote tulishindwa kuwasiliana. Nyinyi waandishi wa habari mlishindwa kufanya kazi zenu mkizingatia kwamba taarifa zenu za habari siku hizi nyingi ni za mtandaoni, nyingi zinategemea internet, tofauti na miaka ya nyuma ambapo gazeti utaprint, unahitaji kuwa na internet, TV utarusha, lakini siku hizi matangazo mengi ya vyombo vya habari pia mnatumia internet. Kwa hiyo wote tuliathirika kwa ujumla. Sasa hilo la kwanza. La pili, ndugu waandishi wa habari, leo ni siku ya kimataifa ya familia. Nadhani ni kitu ambacho pengine tunaweza tukawa tunakipuuzia kwa sababu hatujawahi kuona au kuzungumza kuwa na kama taifa kulichukulia swala la familia kama ni swala la msingi sana. Tunapozungumza familia kwa kuangalia context yetu au kwa kuangalia muktadha wa kwetu Afrika, familia inaanzia baba na mama, watoto pamoja na ndugu, wote kwa pamoja ni familia. Kwa familia zetu za Kiafrika, familia sio tu baba na watoto wake. Kwa familia zetu za Afrika, familia ina baba, watoto, bibi, nani, kaka, wajomba, wote tunatengeneza familia. Ndio maana unakuta familia za Kiafrika utakuta kwenye nyumba moja kuna zaidi ya baba na watoto wake. Maana ni familia. Watu wanaokaa kwenye nyumba moja tayari ile ni familia. Kwa hiyo tuelewe hilo. Na tukiwa na muktadha wa hiyo sasa, kama tunaelewa hiyo dhana ya familia, tunataka tujiulize kwa nini Umoja wa Mataifa uliona ni muhimu kuwa na tarehe hii 15 mwezi wa 5 kama siku ya familia. Miaka 30 iliyopita, mwaka 1993, baada ya miaka 10 majadiliano, waliona kuna umuhimu sasa wa kufanya hii siku iwe ni siku ya kuadhimisha familia katika ulimwengu wetu huu. Sasa faida za kwa nini waliona hivyo ni kwa sababu waliona kwamba huwezi ukajenga taifa lolote lile bila familia, na huwezi ukajenga dunia bila familia. Yaani ilifika mahala dunia ikaona kwamba tusipokuwa na familia imara, tusipokuwa na familia zinazoeleweka, manake kutakuwa na tishio ya kuwa na mataifa. Na unapokuwa na tishio ya kuwa na mataifa, manake ni nini? Unakwenda kuwa na changamoto pia ya kutokuwa na ulimwengu ambao uko imara. Ndio hiyo sana najaribu kusisitiza kwamba kwa nini dunia iliona hiyo. Lazima tujiulize kwa nini, kwa sababu kila siku inayoanzishwa na dunia kwa ajili ya kuadhimishwa inakuwa na lengo lake. Ndio maana tuna siku ya watoto, tuna siku ya wanawake. Yaani maana yake kuna tatizo limeonekana. Hizi siku huwa zinajaribu kulenga tatizo fulani ili tupate nafasi ya kutafakari, tupate na tafakari ya kujipanga zaidi. Maana yake tumeonekana tusipokuwa na mikakati ya kudumu, Utajikuta kwamba duniani familia, taasisi ya familia inakwenda kutoweka. Tunapozungumza sasa hivi kuna nchi ambazo zinakwenda kuingia kwenye janga kubwa sana la kukosa familia. Nadhani juzi mliona wenzetu Korea kule, rais yule mnamuita Kiduku alikuwa anatangaza kabisa, anaomba kabisa wanawake waweze kuingia katika ndoa na kuweza kuongeza vizazi. Kuna nchi sasa hivi Ulaya zinatoa tunaweza tukasema zinatoa fedha nyingi sana kushawishi watu waweze kuingia kwenye familia na baadaye kuzaa watoto, kutokana na kwamba ni tishio kwa mataifa hayo endapo familia hazitakuwepo, manake hata ongezeko la watu katika taifa halitakuwepo. Na kama familia hazitakuwa stable, hata kama zipo na ongezeko la watu lilikuwa linafanyika bila kupitia familia, tutakuja kuona madhara. Na ndio maana unaona sasa dunia zingine, nchi zingine zimestuka kwamba mwisho wa siku tutajikuta kwamba familia, nchi haziongezeki, wananchi hawaongezeki kwa sababu hatuna stable familia, taasisi ya familia imekufa. Sasa umuhimu wa kuwa na familia kama nilivyosema ni kwamba kwanza, kwa mfano kwa watoto, watoto miaka yao yote wanategemea kulelewa na familia, yaani maana yake baba na mama au kama hawapo basi ndugu wa karibu, kwa sababu mazingira yanaweza kujitokeza wazazi wamefariki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba faida za familia kwa mtoto, yani kuwa na familia ambayo ni imara, yenye amani, upendo na mshikamano, kwa watoto ni kubwa sana. Kwanza watoto watakuwa salama, sio rahisi watoto kufanyiwa ukatili kama unavyoona matukio ya ukatili yanayojitokeza. Utaona kabisa kwamba watoto kwanza watakuwa na maendeleo mazuri, lakini utaona kwamba hata idadi ya watoto wa mitaani itakuwa imepungua, kwa sababu hayo yote tunayoyaona, watoto kufanyiwa ukatili, watoto wa mitaani, yanatokana na kutokuwa na familia imara. Mnanielewa? Kwa hiyo faida kubwa iko kwa watoto. Kuanzia watoto wanaokuwa katika familia, mtaangalia familia ambazo zimekuwa vizuri, angalia na matokeo ya wale watoto. Zipo familia pamoja na kwamba zilikuwa imara, lakini hatukatai kwamba inaweza kuwa kuna kesi moja moja ambazo watoto hawakwenda vizuri, lakini asilimia kubwa kama familia ilikuwa inakwenda vizuri, huwezi kukuta watoto walio wakakimbilia mtaani, huwezi kukuta watoto wakiwa katika malezi ambayo sio imara, malezi ambayo sio bora na safi. Kwa hiyo faida ni kwamba mtoto atakuwa katika mazingira mazuri ya kukua, lakini kiusalama na mambo mengine yote ambayo yanahusiana na watoto. Lakini kwenye upande wa haki za binadamu, tunapozungumza sasa hivi kwa mfano ukatili wa ujumla wa wanawake na jamii kwa ujumla, haki za binadamu zinaweza kushamiri penye amani, upendo na utulivu. Unapokuwa na familia ambayo haina amani, upendo na utulivu, kuheshimu zile haki za binadamu, manake haki za mwenzake ya mwanamke, haki za mwanaume, haki za jamii kwa ujumla, kwa sababu kumbuka hawa watu madhara yake ni kwamba hawa watu kwenye familia wanaishi pia na familia na jamii. Kwa kama kuna kitu hakiendi sawa kwenye familia, madhara yake tunaweza tukayaona kwenye kazi, kwenye jamii, kwenye mambo yote ya jumla ya kitaifa. Kwa hiyo tunaona faida ni kwamba familia zikiwa imara, hata kuheshimu na kulinda haki za binadamu kwa namna moja au nyingine itakuwa ni kubwa. Na ndio maana unaona leo utasikia mtu kamchinja mke wake, mtu kammwagia mume wake maji ya moto, mtu kafanya sijui nini. Haya yote yanatokana na kwamba hatujafika mahala tukaweza kuishi kama familia. Na ili uweze kuishi kama familia kuna misingi ya kuzingatia, maanake upendo, uvumilivu, ustahimilivu na vitu kama hivyo. Vyote hivyo vinakwenda kujenga familia. Sasa faida nyingine ya familia ni kwamba tunapunguza uhalifu kwenye jamii. Familia ikiwa stable, maanake hatutakuwa na watoto wa mitaani, hatutakuwa na vurugu mechi, tutakuwa na tumepunguza uhalifu kwa kiasi kikubwa. Na ndio maana nchi ambazo zinatulia kidogo, hata uhalifu zenye familia unaweza kukuta uhalifu uko chini kidogo. Ukiangalia rate za wahalifu, ukiangalia background zao, unaweza kukuta ni watu ambao huwezi kujua hata familia zao zikoje, mtu anaishi mwenyewe, anafanya nini, yuko mtaani. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine faida ni nyingi sana tunapokuwa na stable family. Lakini tunachosema ni kwamba madhara sasa ya kutokuwa na familia kama hizi ni kwamba kwanza kama nilivyosema, watoto watakuwa kwenye ukatili mkubwa sana. Unapokuwa na familia leo imevunjika, na tumeona kwa mfano familia zisipokuwepo tunakuwa na wamama wengi ambao wanabaki na watoto, wanaita single parents. Nadhani juzi umeona takwimu, single parents zinazidi kuongezeka sana Tanzania. Wazazi wa kike wanabaki na watoto wawili, watatu, wanne, wanawalea wenyewe. Hayo ni madhara ya kutokuwa na stable families. Maanake hizo watu wameoana wakakaa siku mbili tatu wakaachana, au hata wengine hawakujaribu kabisa kuingia kwenye familia, lakini wameweza. Kwa hiyo madhara ni makubwa sana kwa watoto.
Na watoto wanaofanyiwa ukatili, ukiangalia takwimu zinazoonyesha, takwimu zinaonyesha watoto wanafanyiwa ukatili sana. Na wanatoka wapi? Wanatoka kwenye familia ambazo hazijasimama, madhara ni makubwa sana, au familia ambayo utakuta ni mzazi mmoja ameachiwa watoto kutokana na familia kutokuwa stable. Kwa hiyo kukosekana kwa amani na utulivu na maelewano na kuvumiliana katika familia kumesababisha kuvunjika kwa familia, na baadaye watoto wanakuwa ni victim. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa wanaokuwa wahanga wa kutokuwepo kwa familia imara katika familia zetu, katika nchi zetu ni watoto. Kwa hiyo utaona kwamba kwa namna moja au nyingine, kama mtoto akiwa ni anapitia mazingira kama haya, maana yake tunakwenda kujenga kizazi ambacho kitakuwa katika mazingira. Sababu huyu mtoto akikosa akiwa mtaani, hata yeye ni asilimia chache sana anaweza kuja kujenga familia nyingine. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tutatengeneza jamii ambayo haitakuwa na familia, haitakuwa na watu ambao wanaweza kujisimamia na kulea watoto na kuweza baadaye kuja kulitumikia taifa. Madhara mengine ni kwamba kwa taifa ni kwamba hatutakuwa na taifa lenye watu wanaozalisha, hatutakuwa na taifa ambalo linaweza likachangia maendeleo ya taifa kwa kiasi kubwa, kwa sababu taifa haliwezi kuendelea bila watu, bila familia. Ndio maana tunasema familia ndio unit ya taifa. Yaani familia ndio inajenga taifa. Na ndio maana unaona nchi ambazo zina maendeleo, nchi ambazo zina hela, zina uchumi mkubwa sana, zina stable family nyingi sana. Yaani zina watu ambao wametulia, wanafanya shughuli za kiuchumi na wanazalisha, wanafanya vitu kama. Sasa kwetu ukiwa na familia ambazo zimevunjika, hata kwa kuendelea kwa taifa, kuendelea kukua shughuli za kimaendeleo kuweza, kwa sababu hutaweza kupata wafanyakazi imara, hutaweza kupata watu wanaozalisha, wanao mashambani, kwenye viwanda, kwenye shughuli zozote, kwa sababu muda wote wanakuwa katika mazingira ya mafarakano tu, au wameshindwa kuendeleza. Watoto wa mtaani wataendelea. Mtoto wa mtaani kumkuta ameweza kuwa na familia bora baadaye akiwa mtu mzima ni asilimia chache sana, labda kama alichukuliwa na labda mashirika ya haki za binadamu akaenda kusaidiwa, ndio at least unaweza kumkuta. Lakini akiendelea hivyo atakuwa mvuta bangi, atakuwa nini na vitu huwezi kukuta. Kwa hiyo mwendelezo wa familia katika nchi unakuwa haupo. Kwa hiyo ni madhara makubwa ambayo tunaweza tukayaona kwenye uchumi. Kama nilivyosema, uzalishaji hautakuwepo, lakini kwenye uhalifu utakuwa ni mkubwa sana kwenye taifa. Nenda polisi, uliza leo historia za wao wahalifu wale ambao kila siku wanakamatwa. Panyarodi tulikuwa tunaona hapa Dar es Salaam. Wale wote ni mazao la nini? Wale wote ni zao la kutokuwa na familia. Kwa hiyo ukizunguka katika taifa, katika vituo vya polisi, ukaangalia watu wanaokamatwa kila siku, utakuta chanzo ni kwamba baba na mama walifarakana, watoto wakabaki wenyewe, mazingira ya familia yalikuwa ni magumu. Kwa hiyo kwa ujumla hata hali ya uhalifu itaendelea kuwa kubwa kama tusipokuwa na familia stable. Lakini kwa ujumla kama nilivyosema, hali ya haki za binadamu. Sasa kwa ujumla, sasa madhara yake ni kwamba duniani tunavyoona sasa hivi, sasa kama nilivyosema, ni kwamba tunakwenda kuhatarisha ukuaji wa mataifa yetu. Nchi ambazo zimeshindwa kutengeneza familia sasa hivi zinalia na kusaga meno, kwa sababu wakiangalia ile generation ile, kwa sababu katika demographics unajua tunaangalia ongezeko la watu. Kuna nchi wazee ndio wamekuwa wengi kuliko watoto. Kuna nchi wazee ndio wamekuwa wengi kuliko watoto. At least nchi zetu tuna afadhali bado tunaweza tukasema kwamba population kubwa ni watoto. Lakini hata hivyo sisi tuko kwenye mazingira hatarishi, kwa sababu kila siku tunaona takwimu zinaonyesha kuongezeko la wazazi wanaoishi wenyewe bila kuwa na mzazi mwenza, na madhara yake ni kwamba wale watoto pia wanaweza kuwa na maisha hayo hayo, na baadaye tutakwenda kuharibu kabisa taasisi ya familia, na ukuaji wa kitaifa utakuwa una changamoto nyingi. Kwa hiyo ndio madhara makubwa ambayo tunayaona kwenye jamii yetu kutokana na kwamba hatujali swala la familia. Ukatili umekuwa ni mkubwa, familia zinaparaganyika kila siku. Lakini sasa changamoto, tukitaka kutoka kwenye changamoto hii, kwanza tunashukuru wizara kwa siku ya leo wametoa waraka mzuri sana ambao wametangazia wilaya zote, mikoa zote, walau kuwa na majadiliano kuhusiana na siku ya familia. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini sisi tungependekeza kwamba siku kama hii ingepaswa kuwa ni siku ya kitaifa, ingepaswa kuwa ni public holiday, kwa lengo moja tu kwamba siku ikiwa public holiday kama inavyokuwa siku ya Muungano, siku ya nini, siku ya Nyerere au siku ya nini, maanake tunatoa nafasi ya familia na serikali kwa ujumla kutoa nafasi ya kujadiliana na kufanya reflection kama taifa. Je, katika level ya familia tuna Kwenda wapi? Kwa sababu matatizo yote tulionayo, ndugu waandishi, tunayopambana nayo leo katika taifa letu, msingi wake unaanzia kwenye familia. Familia leo ndo zimekuwa na changamoto kubwa sana ya kukiuka haki za watoto. Ukiangalia ukiukwaji wa watoto unafanyika sehemu kubwa katika maeneo matatu. Ya kwanza, wanapokuwa huko mashuleni, mahali popote ambapo watoto wanakusanyika, aidha mashuleni, makanisani au misikitini. La pili, wanapokuwa barabarani, ile transition kati ya kwenda wanapokwenda na nyumbani. Lakini sehemu nyingine ambayo ina ukatili mkubwa ni manyumbani. Naona eh? Sasa haya yote yanatokea kwa sababu tumekuwa na stable, hatuna stable families. Usimamizi na ulinzi wa mtoto unakuwa haupo, ndio maana ukatili unakuwa mkubwa. Leo matukio unayoona ya ulawiti watoto, watoto wadogo wanalawitiwa, watoto wa kike wanalawitiwa, watoto wa kiume wanalawitiwa. Wakati mwingine unakuta ni watu wa familia kabisa, wazazi wengine kabisa, baba na vitu kama hivi. Hii yote ni changamoto kwa sababu tumefika mahala hatutoi nafasi ya kujadili kama taifa namna gani tunaweza tukalinda na kuheshimu swala hili la familia. Na ndio maana sisi kama mtandao leo tumeona tuanze kwa kutoa fursa, nafasi ya staff wetu wafanye kazi nusu siku, waende wakakae na familia zao. Na ombi letu ni kwamba kwa taifa, siku kama hii ni siku ya muhimu kuliko siku zote ambazo tunaazimisha. Huwezi ukaazimisha siku ya mtoto, ya wanawake, wakati swala la familia hatujaliweka sawa, kwa sababu ukiukwaji wa haki za wanawake, ukiukwaji wa haki za watoto unatokana na kutokuwa na familia imara. Uhalifu tunaoona mtaani, changamoto zote tunazoziona mtaani zinatokana na kutokuwa na familia imara. Kwa hiyo tuchukulie kama jambo la msingi, yani taifa tulichukulie, na sisi tunakwenda mbali tunasema tuwe na sera na sheria kabisa ya familia katika taifa letu, ili kuhakikisha kwamba changamoto ambazo tunadili nazo leo kwa makundi maalum, kwa mfano watoto wana nini, zinaweza zikawa zikaondoka kama tukianza kuweka mazingira mazuri ya kulinda hii taasisi ya familia ambayo inakwenda kuporomoka. Kwa miaka mingi tumekuwa tukifanya vizuri, lakini sasa hivi familia katika nchi zetu za Afrika ni kama vile inakwenda kuporomoka kwa kiasi kikubwa, na tutakwenda kuwa na madhara makubwa sana hata kuliko wenzetu ambao sasa hivi wanakuwa nao. Lakini kwa ujumla tuwe na elimu za kifamilia. Familia sasa hii ni ushauri kwa familia zote, wazazi wajitahidi kuwa na muda mwingi sana na watoto na familia. Watoto wanahitaji kufunzwa zaidi katika familia kuliko kutegemea shuleni zaidi. Wenzetu kwa Canada wameanzisha kitu kinachoitwa preschool schools, yani learning environment, kwamba watoto lazima walelewe kwanza katika level ya familia kabla hawajaenda shuleni. Na malezi ya familia katika level ya familia ni endelevu, akiwa kabla hajaenda shuleni, wakati yuko shuleni na hata baada ya kumaliza shule, kwa sababu muda mwingi anakuwa na familia. Kwa hiyo tuanzishe taratibu za namna hiyo kwa ajili ya kulinda watoto, lakini kwa ajili ya kujenga jamii ambayo ina ustawi mkubwa sana katika jamii zetu. Nadhani changamoto tulionayo sasa hivi ni kubwa, ni kwamba wazazi hawana muda na watoto. Nyinyi ni mashahidi, baba na mama muda mwingi yuko kazini. Watoto wameachiwa mausigeli na watu wengine kuwalinda. Hiyo ndio hali tulionayo sasa, hasa kwenye maeneo ya mijini. Sasa mazingira kama hayo yanamfanya mtoto anakosa malezi ya baba na mama. Na mtoto akikosa malezi ya baba na mama, unamkuta mtoto mdogo miaka 3 ameshapelekwa bweni. Huyo mtoto hawezi kuja kutengeneza familia tena kwa sababu hajakuwa katika familia. Mtoto anaanza miaka 3, muda wake wote yuko bwenini. Huyo mtoto hajazoea kuishi katika yale maisha ya familia, kuona jinsi watu wanavyo interact kwenye familia. Na ndio maana unaona sasa hivi ni vigumu sana, ndoa za siku hizi zinakaa siku 2 3, kwa sababu watoto hawana background, hawana malezi ya kukaa katika familia. Huwezi ukamfanya mtu ambaye hakuwahi kukaa kwenye familia, hakuwahi kukua kwenye familia, haje kuwa na familia. Ni ngumu sana. Kwa sababu hivyo vitu vinakwenda tukijifunza. Na mtoto kwa mfano mtoto wa miaka 1 mpaka 10 anajifunza vitu vingi sana akiwa kwenye familia. Sasa unapomtoa kwenye familia, ule mtoto hawezi kuona umuhimu wa familia tena. Ndio maana kuna wakati mwingine mzazi, mtoto anakuja anakuchukia, hakuoni wewe kama ni wa maana, kwa sababu tayari umeshamuondoa, hakuona ile bondi yako. Wazazi hawana muda na watoto. Na ndio maana sisi tulikuwa tuna encourage kabisa kwamba shule za bweni kwa watoto chini ya miaka 12 zifutwe ili watoto waweze kukaa na familia zao. Tunajenga watu ambao wanakuwa ni wakatili sasa hivi, hawezi kuvumiliana, hawezi kukaa kwa pamoja. Ile spirit ya kukaa kwa pamoja imeuawa na jinsi tunavyolea watoto. Watu wakikaa dakika 2 3 wamekorofishana, watu wakikaa 2 3 wamengumi, wakikaa dakika 2 3 wamechinjana, kwa sababu hatujawalea kuishi katika familia. Yaani swala la mtu kuweza kuishi kwenye ndoa yake baadaye sio swala ni swala la kuanzia toka anapokuwa mdogo. Ukikosea anapokuwa mdogo, huyu mtu kuja kuishi Na mwenzake na wakavumiliana kwenye ndoa ni ngumu sana. Na ndio maana sisi tunasema hii siku iwe ni siku ya kitaifa, tujadiliane na tutengeneze sera na sheria za kulazimisha familia, wale ambao wanapata watoto wakae na watoto wao, lakini wale wanaume ambao wanavenda kuzalisha wanawake na kuwaacha, tutunge sheria pia kuongeza. Tunayo sheria ya watoto, lakini tuongeze makali kwa namna gani kwamba wanawake pia wanajikuta kwamba wanabeba mizigo ya watoto waliozaa na wenza wao ambao wamewakimbia. Sasa hili swala, pamoja na kwamba sheria ya mtoto ipo, nadhani tukitunga sheria ya familia itawekewa nguvu zaidi, ili kwamba kabla hujaanza kufikiria kuzaa na mtu, tambua kwamba lazima ulee ule mtoto kwa namna moja au nyingine, malezi ya karibu au malezi ya mbali, yote ni sawa, lakini lazima uwepo kwenye malezi ya mtoto. Kwa hiyo kwa ufupi, nadhani sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunadhani changamoto tunazokumbana nazo tunazopambana nazo leo kama watetezi kwenye jamii zina msingi mkubwa kwenye familia. Ukatili ulioko kwenye jamii leo ambao ni mkubwa, manyanyaso tunayoyaona leo kwenye jamii, kutokuheshimiana kwenye jamii, watu kutokuheshimu haki za binadamu, zinatokana kutokuwa na msingi wa familia. Na ndio maana tunasema tuanze kufundisha pia haki za binadamu kuanzia shule zetu za awali mpaka vyuo vikuu, iwe ni lazima. Hii ni suluhu nyingine. Tunapofundisha kwa mfano somo la haki za binadamu, humo ndani tutafundisha watoto namna ya kuishi kwa pamoja kwa amani na utulivu. Maanake somo la familia linaweza likawa sehemu ya package ya haki za binadamu. Kwa hiyo ombi letu lingine kutokana na hizi changamoto, ndio reflection ya hii siku ya familia, tufundishe masuala ya haki za binadamu kwa makundi yote, kuanzia shuleni, shule za awali, na iwe ni lazima popote ambapo watoto watakusanyika, swala la haki za binadamu, hasa elimu ya mtoto ifundishwe. Na hii nzuri hata waziri juzi alisisitiza tulivyokuwa tukule bungeni. Nadhani jambo la msingi ni kwamba elimu ya haki za binadamu ikienda kila mahali, tutazalisha kizazi ambacho kitakuwa kinaheshimu haki za binadamu, kinaweza kuvumiliana, na ukatili ambao tunauona leo utaondoka kabisa, kwa sababu hawa watoto wakifundishwa vizuri haki za binadamu ndio wanakuja kuwa nyinyi waandishi wa habari, ndio wanakwenda kuwa majaji, ndio wanakwenda kuwa wanasiasa, ndio wanakwenda kufanya kazi katika taasisi mbalimbali, na ndio wanakwenda kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo tutakuwa tumeweza kusaidia kwa kiasi fulani kujenga taasisi imara za familia, na kama tuna taasisi imara ya familia kama nilivyosema, ndio taifa imara tunaweza kuwa nalo.